Hivi.
Kwani hali ndoa yako ilidumu kwa muda gani?
Fikiri miezi miwili sijui.
Miezi miwili. Ambapo mlikaa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Mahusiano tulikaa kwa sababu ile binti unajua sasa shida sipendai kumzungumzia unajua sana kwa sababu wewe na naye sasa hivi ana mahusiano yake, si ndio?
Mm. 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 Yeah.
Alafu ni jambo lilihusanisha familia. Kwa hiyo kuna familia nyingine ambayo pengine inaumia tunapozungumzia haya mambo.
Mm.
Ndio maana kaushaga yani kwamba haikuwaga riski, tulifelisha mimi na yeye mfumo wa kufanya kazi.
Mm, kweli.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo tusiingize watu wetu. Sababu unajua ukizungumzia binti hapa au mzungumzie peke yake.
Mm.
Mhm.
Ana wazazi yule, si ndio, ana mashangazi, ana wadogo.
Mm. La.
Lakini as long as tayari alishakuwepo kwenye maisha yako na wewe ni mtu
Eh.
Familia
ambaye unafahamika, kwa lazima watu wanataka kujua ilikaa muda miezi miwili.
Exactly.
Ikawa miezi miwili.
Na kwenye mahusiano mlikaa muda gani?
Tulikaa muda kidogo sana.
Mm.
Nilikuwa namficha.
Mm.
Nilikuwa namficha sana kwenye mahusiano.
Niku Mm.
Rafiki zangu walikuwa hawamjui wallahi. Mimi mwanamke wangu nilimuoa amejulikana siku ya harusi.
Oh.
Okay. Siku ya harusi, yani tena waandishi wafika pale ile picha ya ukumbini wakaanza kuirekodi.
Na hata watu wako karibu.
Mm.
Ndio watu wakaanza sasa, kumbe ndo huyu. Na
Mm.
Mm.
pale sasa ndo kuchekesha siku ile kwenye send off nimeingia zangu.
Mm.
Send off ina ujinga fulani hivi umetengenezwa, sio itengenezaga nani ule?
Mm.
Kwa mwanamke anaingia afu baadaye kama amtafuta mtu wake ndani.
Eh.
Leo ujinga ungefutwaga. Kwa sababu unajua baada ya kujulikana sasa ndo kashajulikana.
Kwa nini? Yeah.
Si ndo hali anataka kumuoa binti huyu, media zisha post na nini, ndo nimekaa sasa kwenye kiti pale, ndo naanza kupokea mafaili.
Mm. Mm.
Wewe unamjua huyu?
Ehe.
Pale kama ukazi unaondoka ukumbini.
Kwa uliletewa hayo mafaili?
Unaondoka ukumbini nakwambia kama mtu mwepesi hivi.
Wow.
Uliletewa hayo mafaili ya mtu wako?
Na sasa nilikuwa julikani.
Eh.
Kwa hiyo baada ya kukaa sasa pale ndo sasa huyu si fulani si alikuwa anasoma pale huyu.
Da.
Huyu si hivi na hivi.
Eh. Mm.
Unasoma na baadaye.
Da.
Ni kweli kwamba ex ni sababu ya ndoa yako kuvunjika, kwa maana kwamba mtu ambaye aliwahi kuwa kwenye mahusiano naye mwanamke wako.
Hapana. Hapana. Ex wangu mimi wake.
Ex wake yeye.
Yeye.
Hapana, sijui.
Mm.
Mimi nina sababu zangu na yeye ambazo ni za kifamilia.
Kwa sababu waga inasemekana kwamba mwanaume akikamatwa amechiti waga ni rahisi sana kusamehe.
Anaweza kusamehewa.
Lakini mwanaume akikamata mwanamke amemchiti waga ni ngumu kusamehe, na ndio sababu ambayo
Ngoja.
Mm.
ilifanya ndoa yako kuvunjika, kwa sababu ulishindwa kabisa kusamehe.
Hapana. Mimi kwanza nishasemaga hii kitu. Mimi siwezi kuvumilia usaliti.
Okay.
Hiyo iwe leo, kesho, hata nikizeeka.
Mm.
Mhm.
Siwezi kuvumilia usaliti.
Okay.
Lakini katika hili wala usaliti haukuhusika.
Mm.
Ni tu mambo tu ya kifamilia ambayo tuliona yani kama hizi miezi miwili hii inaenda hivi, maana yake tukimaliza mwaka hapa itakuwa shughuli hapa.
Mm. Lakini kwenye mahusiano mlikaa muda mrefu?
Kwa muda mrefu.
Mlikuwa hamjajuana?
Kuna nafikiri ndugu yangu, ndoa.
Mm. Mm.
Ndoa kuna hadithi nyingi, kuna watu wamejuana siku moja wamedumu mpaka leo.
Mm.
Kuna watu hata hawajuana, walienda kuposewa, yani mtu hata binti hamjui, mtu kaenda kumposea na wanadumu mpaka leo.
Mm.